Hapa anaitwa Greenlight, big up sana kwa kuchagua Greenlight Bees wa kila side, Controller wa Kinasa behind the mic. Kwa mara ya kwanza wewe ambao unaisikiza, wewe ambao unaiangalia kupitia YouTube, umekuwa blessed kwa kuitazama Greenlight. Tutakuwa tunakupa stories za entertainment kibongo bongo, lakini nje pia ya Tanzania. Na leo kwa mara ya kwanza utapata time ya kusikia maajabu ya album ya Pop Smoke. Kwa nini imefanya vizuri, kwa nini imevunja records baadhi, vitu kama Billboard na nini na vitu vingine kama hivyo. Wasanii ambao wamekuwa featured kwenye hiyo album pia utapata time ya kusikia. Lakini pia kuna story kuhusiana na Meg Stallion pamoja na Tory Lanez. Tumeona kwenye mitandao inasemekana kama si mmoja wapo kampiga mwenzake bastora kama walikuwa wana date, lakini ni story ambayo ilikuwa low key. Lakini hakuna kitu ambacho kitaharibika kwa sababu niko na CHiNEDU. What it do, son?
Bwana ni poa sana. Kwa sababu gani? Nasikia raha sana kuwa on the same stage ama on the same mic na mtu mzima Controller wa Kinasa pamoja na mtu mzima Sammie Gration. Nimefanya naye kazi nyingi sana, ni mwanangu sana ambaye amenijenga na mjenga, tunazidi kujengana au vipi? Hii inaitwa Green Rights. Bwana, mimi naitwa CHiNEDU of course. Kuna story nyingine inamhusu mtu mzima Kanye West, anafanya biashara na mambo yake yanakwenda, lakini story yake nzito inayomhusu ni kuingia kwenye masuala ya siasa. Bwana, hapa tutaingia deep kidogo kwa sababu siasa ameianza muda mrefu kidogo, alafu ilishamleteaga matatizo na watu weusi. Kwa hiyo kwa kuanzisha chama kipya inaweza ikawa ni story kubwa, lakini vile vile tuna story ambayo kidogo inaweza ikawa kubwa. Saizi mkanganyiko umekuwa ni mkubwa, mziki unazidi kukua siku by siku, hata baada ya matatizo ya COVID-19 na nini nini, lakini watu wamezidi kufanya maajabu. Kwa mfano tuna hii story ya watu kutangaza kuachia album zao mwezi huu, mwezi ujao, yani tunasema tu 2020 itakuwa na album nyingi. Humo ndani kuna Breezy ama Chris Brown anaachia album, lakini kuna Davido, lakini kuna Wizkid. Watu kama hao wanaachia album, wote hao ni A-list. Kwa hiyo tutakuwa tuna story kama hiyo. Sammie Gration mtu mbaya, una story zipi baba?
Naitwa Sammie Gration na karibu kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu tutakuwa tuna discuss, tunafanya vitu kibao. Hii ni mimi napenda kuita meza ya mazungumzo, sio jina la kipindi, lakini ni meza ya mazungumzo tofauti, kwa sababu ni kitu cha tofauti na vitu ambavyo umezoea kusikia. Ya sio sehemu labda kutoa information tu, lakini hapa tutakuwa tunafanya mazungumzo, tuna discuss na kila kitu itakuwa ni huru, tunaongelea kila kitu. Lakini kuna story ya hip hop ya Bongo ambayo tunaona imechangamka, kuna weusi wameachia ngoma fulani, tumeona pia kuna washikaji na wenyewe kama kikosi kazi wamejibu. Kwa hiyo tutaangalizia na hicho kitu.
My main man is Sammie Gration, so hakuna kitu ambacho kitaharibika. Mtembelea katika ukurasa wa Instagram una search Sammie Gration, lakini pia kutaka kupiga story nyingi sana CHiNEDU, unatembelea kwenye Instagram unaandika CHiNEDU, Bizo kila side Controller Kinasa pia ni handle yangu ya Instagram. Direct tunaenda kwenye story ambayo kama sisi watu wa hip hop, unajua sisi tunapendaga hip hop, tunapenda kusikiza album na kibongo bongo kama wasanii walikuwa wamesizi kuhusiana na album, lakini wenzetu wa United States of America tunaona wakitoa album inakuwa ni gumzo sana. So Pop Smoke ameingia katika mazungumzo, amekuwa front page sehemu nyingi amezungumzwa. Album yake ametoa inaitwa Shoot for the Stars, Aim for the Moon, yeah? Mauzo yake imekuwa ni top sales, unajua amevunja mauzo kibao. Album yake imeshauza nakala zaidi ya 200,000 kama sikosei, 225,000. Japokuwa ni rekodi ambazo zinavunjwa na watu unajua baada ya kufariki, lakini wanavunja hizi rekodi. Sasa kuna kitu ambacho tunajaribu kujiuliza hapa kimtani mtani, tunajiuliza sana, hii inatokana na nini? Ni kwa sababu gani? Labda kwa jinsi unavyoona CHiNEDU wewe, kwa nini Pop Smoke amekuwa mtu ambaye anazungumziwa, album yake pia imefanya vizuri?
Nikitaka kumzungumzia Pop Smoke, rapper ambaye amejiwakilisha na sauti yake ya ajabu sana. Kama ukisikiliza Do The Whoop ile ya kwanza, ukapata Do The Whoop ya pili. Do The Whoop ya pili ndo kidogo alikuwa ametoka kuiachia tu nda mauti ukawa umemfika. Sijui ni muongeleaje, lakini mara nyingi wanakuambiaga kufa kufaana. Mara nyingi mtu anapofariki ile hadhi yake inakuwa, japokuwa Pop Smoke anaweza akawa angekuwa hai na bado albamu yake ingefanya mauzo, lakini sio mauzo haya ambayo imefikia, kwa sababu katika wiki ya kwanza tu imeingia kwenye zile chati za Billboard 200, ni kwamba imeshika namba 1. Na hizi record walishawahi kuvunja watu wakubwa ambao na wenyewe walishafariki. Kuna the late Tupac Amaru Shakur, mwanangu sana by the way, ngoja nipigie mstari bwana. Bwana, kuna B.I.G Notorious naye alishawahi kuvunja record kama hii, kwamba wiki ya kwanza tu album inaingia kwenye chart zile za Billboard 200 alafu inashika namba 1. Pia kuna Mac Miller, rapper yule ambaye alikuwaga ni mpenzi wa Ariana Grande, naye alishawahi kuvunja record kama hii. Lakini pia yule mtoto ambaye alipigwa risasi juzi kati hapa, kukawa kumehusishwa na imani kibao za kishirikina nini, mambo kibao Illuminati nini, lakini naye namzungumzia Triple X sasa.
Unazungumzia nani hapo mtoto wa
Yule dogo naye alishawahi kuvunja record hiyo baada tu ya kufariki, album Yake ikawa imefukuza sana, ikawa ina mauzo makubwa. Kwa hiyo tukizungumzia watu ambao wamevunja record baada ya kufariki, tunazungumzia rappers kama hao. Kwa hiyo hii inatokana kwamba mtu anapofariki thamani yake inapanda. Japokuwa anaweza kawa amefanya kitu kizuri zaidi, lakini uzuri unaongezeka kwa sababu kila mtu anakuwa anatufuatilia. Kwa mfano ukiingia kwenye album nzima ya Pop Smoke, ana nyimbo 19 mle ndani. Nyimbo 19 zote zimeingia kwenye Hot 100.
Hapo kwenye hiyo list ukiangalia nyimbo zote zimeingia katika hiyo chart. Sasa watu wanajiuliza kitu gani, ni kwa sababu gani? Ni kitu gani ambacho kinasababisha baada tu kufariki jamaa wanakuwa famous, wanavunja record? Ni kuna kitu gani mule ndani?
Kusema kwamba Pop Smoke alikuwa na uwezo mkubwa zaidi ambao tunaweza kuwa tunauona. Rekodi ambazo anazivunja kwa sasa, watu wanaweza kaona kwa sababu amefariki ndio anavunja zile rekodi, lakini ni albamu yake ya kwanza. Kwa hiyo hatuwezi kukapima uwezo wake kwa albamu moja. Ninachojaribu kusema kwamba Pop Smoke kwamba hata angekuwepo hai angeweza kuuza. Yaani alikuwa ndo anaanza kuona mafanikio yake, kifo kimetokea ambacho bado hatuwezi kudetermine mzigo kusema kwamba ameuza kwa sababu tu amefariki. Hapana, ni mtu ambaye alikuwa ni game ilikuwa hatari. Ukiangalia ile Dior ilikuwa inaanza kufanya vizuri kabla yuko hai. Ilikuwa goma limesha blow out. Kwa hiyo kazi yote ambayo ilikuwa inafuata baada ya hapo, kila mtu anasikilizia bana atakuja na nini, lakini kabla hajaja na chochote ndo kifo kikamkuta. Lakini Pop Smoke angeweza kufanya vizuri zaidi. Pop Smoke ni mmoja ya rappers wakali kabisa ambao ukiachana na hype tu. Alipofariki Tupac, album zake ilienda namba 1. Ukisikiza album ya Tupac ilienda namba 1 ni kali kweli. Alipofariki B.I.G, album yake ikaenda namba 1. Ukisikiza album ya B.I.G ni kali kweli. Lakini hapa katikati kuna rappers, sio kwa ubaya, kuna rappers ambao wamefariki ambao wamepata hype hiyo, lakini ukisikiza zile kazi zao unakuta ni hype tu, si hazina ubora huo.
So kwa Pop Smoke kuna nini ndani yake pia?
Kuna yani kazi zake ni bora, ukizisikiliza unaona kabisa jamaa alikuwa yani hata isingekuwa kifo hizi ngoma zingetoka yuko hai zingefanya vizuri tu.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna watu wanaweza kusema labda kwa vile mtu kama 50 Cent kuwa kama kucheza kama main producer kwa kuwasaidia kupata future links za wasanii kadhaa, labda ndio kitu ambacho pia kimepelekea hii album ku blow up, au sio? 50 Cent ana mchango wote katika hili, labda kufanya album ifanye vile ilivyofanya kwa jinsi unavyofikiria?
Bwana, mtu wa kwanza, unajua mtu anapofariki hata uongozi kidogo una shake. Yani popote pale, hata label, msanii mmoja anapofariki kama walikuwa wana malengo naye, basi lazima label itashake. Sasa 50 Cent yeye alishawahi kukutana na Pop Smoke, na Pop Smoke akakiri kwamba bwana, mimi natamani sana mziki wangu unaokuja kuufanya uje nije nishike namba kwenye hizo chat ambazo ameshika record sasa hivi. Kwa hiyo akawa amemwambia sasa kwamba 50 kwamba bwana, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanani inspire sana mimi kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo natamani sana hata siku moja tufanye kazi pamoja na kazi zangu zikashika nafasi za juu ili nije kuwa msanii ambaye nina ndoto hizo za kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo hiyo kitu ilimfanya 50 kutamani sana kufanya mziki mmoja na Pop Smoke, japokuwa sidhani kama kulikuwa kuna collab walikuwa wamepanga kufanya, japokuwa baada tu ya kifo kutokea 50 Cent alionekana kuhamasika sana na kumsaidia Dogo kufikisha ndoto zake, kwa sababu Dogo alikuwa na ndoto za kufika namba 1. Kwa hiyo 50 akaona kuna uhalali wa mimi kuingilia kati kwenye hili swala zima, nikashirikiana na Dogo kumfikisha namba 1.
50 alifanya harakati fulani akawa na post Instagram baada ya kifo tu cha Pop Smoke. Alikuwa na post Instagram wasanii ambao alikuwa anatamani wafanye kazi na Pop Smoke, akawa anaomba bana, inabidi tuje studio tu record. Roddy Ricch ni mmoja wa wasanii alimpost na Roddy Ricch alikubali haraka sana.
Umeona?
Na ukifuatilia utagundua kwamba alichojaribu kukifanya 50 ni kumfikisha Pop Smoke sehemu ambayo alikuwa anatamani afike. Kama tuliongelea hapo kwamba wasanii wakifariki mara nyingi kazi zao zinakuwa zinauza. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa wanataka kunufaika na hawa wasanii wanaofariki.
Kweli.
50 alichojaribu kukifanya pale ni kuhakikisha kila ngoma ambayo inaenda kwenye album ya Pop Smoke ni ngoma ambayo inamfikisha Pop Smoke, yani Pop Smoke ambebi mtu. Ndio maana kulikuwa na ngoma za kina Burna Boy ametolewa amewekwa msichana mwingine pa Boy. Kuna ngoma ya Davido haijakuwepo, inaweza ikawepo labda kwenye deluxe edition ya album, lakini kuna ngoma zilibanwa. Ngoma zote zilizoenda zile ngoma zenye ukubwa na 50 watu wengi wakasema labda yeye ameingia kwa ajili ya kuingiza hela. 50 hajalipwa kabisa. Na 50 Cent hata ukifuatilia kwenye 50 Cent ni mgumu sana kutoa sample, kuachia ni yake kuirudia ngoma yake. Lakini mle kuna sample kama 4 3 zake kazi yake na kazitoa bure kabisa kwa Pop Smoke. Kwa hiyo ukaona ni mtu fulani.
Mini Man, kuna Candy Shop.
Issue nyingine interest kabisa kuhusiana na album ya Pop Smoke, kuhusiana na ile issue ya cover ile. Tunaona kuna mtu maarufu sana, utanisaidia, alipewa deal la kutengeneza cover, lakini mwisho wa siku kama akatengeneza cover ambalo watazamaji wakaona kama liko laki waki hivi, liko easy tu.
Studio iliyotokea kwenye cover, manager wa Pop Smoke aliweka wazi akasema kwamba kabla Pop Smoke kufariki, anasema Pop Smoke alikuwa anamkubali sana kwa jamani designer anaitwa Virgil Abloh. Ni designer wa Off-White. Huyu jamaa ndo alimuingiza Kanye West kwenye mambo ya, kama umeshakutana na viatu vya Nike vya Off-White, kuna viatu fulani sasa hivi kutana navyo inakuwa na kitagi fulani kimefungwa tu pembeni hapa. Ile ni idea yake jamaa, na idea fulani nyepesi lakini zinakuwa ni kali. Kwa hiyo Pop Smoke yeye kabla ya kifo chake alikuwa anasema anatamani huyu jamaa adesign cover Album yake, na kitu ambacho utakiwa ufahamu kwamba huyu jamaa pia asha design cover nyingi sana za wasanii. Throne cover ya album ya Watch the Throne ya Jay-Z na Kanye West alidesign huyu bwana Virgil Abloh. Lakini baada ya kifo alipopewa deal ya kutengeneza cover ya Pop Smoke, alitengeneza cover lakini mashabiki wakaona kama ya kawaida, wakaona kama amechukulia poa. Na kuiangalia ni ya kawaida. Lakini ukiangalia historia pia huyu jamaa ni mtu ambaye anapenda kufanya idea za kawaida. Sasa sijui labda yeye ndio imempoza tu pale anafanya idea za kawaida zinakuwa kubwa sana, inaonekana kwa mashabiki wa Pop Smoke hawakuzikubali zaidi idea zake za kawaida.
Lakini pia kwenye hawa jamaa ambao wanafariki kwenye tuma kama hizi za gangster ama nini, kwa nini inakuwa umri wao ni mdogo sana? Unajua nimeangalia hapa Pac alikuwa na miaka chini ya 25 ama 25, B.I.G pia 24, Pop Smoke pia miaka 20, Triple X sijui miaka kama 19 sijui 10. Je, inakuwaje? Kwa nini madogo anakuwaje?
Na hawa wengi wanaofariki, ukifuatilia vyanzo vya vifo vyao utagundua pia ni ujana. Ukifuatilia vyanzo kwa sababu kwa mfano Juice WRLD alitumia madawa mengi, alikuwa kwenye ndege ameripotiwa sijui nikawaje, akatumia madawa mengi akamzidia akafariki. Huo ni ujana. Ukiangalia kina Triple X ni matukio fulani tu ya risasi ya gang na gang, ambapo kuja kuangalia kuna level ambayo rappers wengi wake na Jay-Z walikuwa wanafanya matukio hayo zamani. Jay-Z alisha kumchoma mtu kisu. Yaani alipata nafasi ya kukua hadi kufika kujelewa kabla hawajatokea na matukio ambayo yangeweza kuwaumiza. Meek Mill mwenyewe amejifunza kwa ugumu huo. Sasa hivi Meek Mill ametulia, labda asingepata ile kesi Meek Mill labda naye angekuwa huku kwa wauni na angeshapotea. Kwa hiyo hawa wengi tu ni ujana kutokana na matukio ambayo wanakuwa wanajihusisha nayo ndio wanakuwa wanawapoteza wengi.
Naweza nikaongezea hapo kidogo kwamba unajua mtu ukipata mafanikio katika foolish age kidogo inaweza ikakuletea madhara.
Nice one. On to the next one. Wakati tunaendelea kupiga story na kudiscuss album ya mtu mzima Pop Smoke this summer, tunaona kuna baadhi ya artist wameweka list yao, wametangaza kwamba watatoa album. Alafu kila ukiangalia wasanii wenyewe ni wakubwa. Kuna Drizzy ametangaza ataachia album, lakini pia Burna Boy pia ametangaza ataachia album, Davido ametangaza ataachia album, Kibongobongo pia nimesikia mpaka Moni Central Zone ataachia album, au sio? Ukiangalia artist kwa mfano, ukimwangalia mtu kama Drake tangu 2000 na mara mwisho ilikuwa 2019 18, Scorpion, yeah, na alifanya vizuri pia, alishafanya record kibao na Drake ni mtu wa kuvunja record. Ukiangalia ujio wa albamu yake kwa sasa hivi, unahisi anaweza kufanya ile maajabu ama watu kama washamchoka hivi?
Drake atafanya maajabu. Drake sasa hivi ni muda wake. Mbali na Scorpion hapa katikati yetu ameachia package fulani, kuna Two Slide, kuna vitu fulani amevifanya ambavyo bado vina ni muda wake sasa hivi, ndio maana unamwona kuwa consistent halali. Kila muda anachapa. Ambao pia ukienda kwa unakuta kwa Burna Boy. Burna Boy mwaka jana ameachia album ya African Giant imefanya vizuri, mwaka huu ana Told Us Twice. Davido mwaka jana na Good Time, mwaka huu ana A Better Time. Wizkid kidogo ndio msanii fulani ambaye yeye anaenda na system, nasema system ya nje. Rihanna na mwaka wa 4 hajaachia album. Wizkid ni mtu huyo, ni mtu ambaye anaachiaga tu album, ana season, ana ball. Lakini pia ukiangalia Burna Boy kwenye uachiaji wake wa album ni msanii fulani ambaye yeye anakuwa inspired na kitu fulani mpaka anaandaa album. Na hiyo labda inaweza kuwa inamsaidia kwa sababu kwenda kasi, kuendelea kufanya vizuri. African Giant jina la album alilipata mwaka jana. Mwaka jana Burna Boy alitangaza kuperform kwenye tamasha la Coachella. Walivyotangaza Coachella ile huwa anaweka list ya wasanii wengi, na wasanii wakubwa wanaandikwa kwa majina makubwa, wasanii wadogo wanaandikwa majina madogo. Burna Boy aliandikwa pale jina lake dogo akakataa. Akasema kwa nini mnaniandika mimi jina dogo, mimi ni African Giant. Unajua Coachella akaachia list mpya ambayo kaandika majina yake peke yake. Burna Boy peke yake ndo alipewa hicho kitu, lakini pale ndo alipopata jina la African Giant, akaamua ite album yake jina hilo. Lakini pia kwenye Told Us Twice ameipata African Giant ilichaguliwa kwenda kwenye Grammys, lakini hakushinda Grammy. Shinda sababu na mimi mwakani nitashinda. Ninakuja naenda kujipanga narudi. Sasa mwakani nakuja Tall as Twice. Tall as Twice ni msemo fulani kama yani nitakuja zaidi ya hapa nilipo, nitakuja zaidi ya. Kwa hiyo ndio hapo akapata tena jina la album yake nyingine. Labda Told Us Twice hatujui italeta historia gani, lakini baada ya Told Us Twice inaweza ikazalisha kitu kingine tena. Yeah. Yeah.
Mimi niko na mwanangu bwana Wizkid. Ameachia ngoma yake inaitwa Smile, eh? Smile amefanya na her, yule mwanadada ambaye anafanya vizuri sana Marekani. Huyu naweza nikamfananisha na Bob Marley wa kike kwa sababu saizi anafanya sana ngoma na watoto wa Bob Marley. Na anapendwa sana Jamaica sana. Ukiangalia show ambazo amefanya Jamaica, ni show kubwa sana, alafu muda wote ipo na gitaa. Tukimzungumzia her Afrika tunaweza tukawa hatumjui kivo, lakini kwa Marekani ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukakuta kwamba Wizkid anatafuta soko lake huko Marekani ili azidi kutoboa. Toka albamu yake ya Mwisho aitoe 2017, anakuja kuitoa ya saizi Made in Lagos ndo anakuja kutoa 2020 toka 2017. You can imagine amekaa miaka mingapi hiyo bila kuachia album. So ni system ambayo kwake inaweza ikawa kidogo ina sita.
Lakini nadhani pia kwamba album ya Burna Boy inaweza kwa namna fulani imechangia ile album ya Wizkid kuchelewa mpaka mwaka huu, kwa sababu collab kubwa ilikuwa kwenye album ya Wizkid ni ya Damian Marley, na Burna Boy alimwahi kidogo pale akaachia ile album yake na kulikuwa na ngoma ya Damian Marley. Kwa hiyo nadhani kidogo pale ile ilimfanya nani atulie, kwa sababu Wizkid pia na yeye pia kwenye album yake kuna ngoma na Burna Boy huyo huyo na Damian Marley. Kwa hiyo kwa pale ndio maana kamwaba aipe gap kidogo mpaka sasa hivi.
Hajaonyesha kumsupport Wizkid. Na hii inaitwa payback kwa sababu Wizkid ana tabia hiyo, yani haonyeshagi kusupport watu hata kama amefanya nao kazi. Mara nyingi anasupport wale wana ambao anawakubali. Unajua Wizkid akikukubali anakusupport. Hiyo ni nzuri kibiashara, lakini kama hajakukubali hawezi kukusupport. Ndio kitu ambacho amekionyesha. Sasa ina maana hajamkubali Wizkid, eh? Alafu pia kwenye album ya Wizkid tumeona kuna mwanadada Elamai mle. Elamai alishafanya vizuri, anajulikana hata Afrika huku tunamfahamu Elamai. Kwa hiyo ina maana hii album itakuwa ni nzito hii.
Ya Wizkid, ya
Album ya Wizkid itakuwa nzito, na kwenye kupeana support hapo nadhani Wizkid mwenyewe amekuwa na mtindo huo ni baada ya mwenyewe kupata matukio ya hivyo. Atakuwa amejifunza kwa wasanii mpya. Kumbuka Wizkid alifanya na Drake ngoma.
Drake, yeah.
Alishoot video mbili, Drake hakutokea kwenye video.
Kutokea kwenye video wala kuposti kitu chochote.
Hakupost chochote. Kwa hiyo nadhani hata Wizkid mwenyewe atakuwa ashajifunza. Cha muhimu kama wewe upo kwenye ngoma yangu na sign nini, ngoma ipigwe nje, itaenda tu. Wizkid ni mkubwa hivyo. Hizi support hizi. Album ya Wizkid inaweza kuwa imechelewa, lakini ni moja album ambayo itakuja kufanya vizuri. Mimi naweza nikaitabiria kwa sababu ya collaboration ambazo amezipanga. Ukiangalia mle kwa soko la nje amemweka Ha anafanya vizuri sana Marekani sasa hivi. Lakini pia msanii mwingine ambaye anafanya vizuri Marekani na Uingereza ni Ella Mai, yupo kwenye album. Lakini Wizkid analipenda soko la Jamaica. Kule Jamaica atawashinda, atapata kwa sababu anatumia lakini kule kuna Damian Marley. Lakini pia kuna soko la Afrika. Afrika alishika sasa hivi, Afrika ni African Giant, yupo kwenye album. Unaona? Na ukienda Uingereza tena kwa wale wagumu yuko Skepta. Unaona? Na pia mle amempa nafasi msanii wake Starboy Terry. Terry anafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo kampa nafasi kwa hapo kwenye album yake. Kwa hiyo ukiona album ni mtu ambaye ameipanga, yani imejipanga. Kwa hiyo tusubiri tusikilize itakuwaje. Lakini pia Davido anakuja na A Better Time, bado hajatangaza ngoma hata moja wala hajaachia cover, lakini inakuja.
Yeah.
Yeah.
Beyonce pia.
Beyonce inakuja, Chris Brown ameshatangaza album yake mpya inaitwa Breezy, itatoka. Drake ametangaza album inakuja, na Drake hatujui hajatangaza collab, lakini Drake alisha confirm na ngoma 6 na Rema. Kwa hiyo hatujui itakuwaje. Lakini pia Konde Boy ametangaza kwamba ataachia album yake nyingine mwaka huu ndani ya mwaka mmoja.
Album mbili ndani ya mwaka mmoja.
Ndani ya mwaka mmoja inaweza ikauza, kwa sababu nina mfano mwaka 2017 Future aliachia album mbili ndani ya wiki mbili. Wiki ya kwanza aliachia album inaitwa Future, Future inaitwa Future Hendrix, anajiita hivyo. Kwa hiyo wiki ya kwanza aliachia album inaitwa Future, wiki ya pili akaachia album inaitwa Hendrix. Zile Mask Off sijui nini zilikuwepo kati ya hizi album. Kwa hiyo ukaona tuna hii album ya kwanza ilishika rekodi ya kwenye Billboard ikaongoza, na wiki ya pili akashika yeye mwenyewe kwa album nyingine, ilikuwa ni rekodi, hajafikia na msanii mwingine hadi leo kuongoza Billboard wiki mbili mfululizo na album mbili tofauti. Lakini pia kwa Konde Boy kwa album nyingine za Kazani, ni kwa sababu ya album yake ya kwanza ilipata matatizo. Kama mnakumbuka ilifutwa kwenye kila mitandao na kwa hiyo nadhani labda hakufikia malengo aliyotaka kuyafikia.
Okay, yes, yo. This time around tunakuja kuiangalia game ya hip hop kibongo bongo jinsi inavyoendelea. Way back kabisa tunaambiwa kwamba hip hop ilikuwa ni ndo muziki namba moja. Baadaye ukaenda hivi katikati kuna miziki mingi ikatokea, alafu kama muziki wa hip hop ukakandamizwa, ukawa haupo tena kwenye mainstream. Upo kawaida, wasanii ambao wanafanya vizuri ni wale wasanii ambao wanafanya miziki mingine. Lakini 2020 ni mwaka ambao kwa game ya hip hop umeanza vizuri. Wasanii wa hip hop wamefanya vizuri, tumeona wameanza kuongelewa ma album kina Fid Q. Tunaona pia Weusi wameamua kufanya muziki wao ule ule ambao walikuwa wanaufanya kipindi kile. Maana inasemekana hata mimi pia kama mtazamaji au msikilizaji nilikuwa naona kama wamepoteza hivi. Kuna kipindi walikuwa wanafanya real hip hop, afu hapo katikati walikuwa wanadili sana na biashara na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around wamerudi, wanasema wanafanya album, wameachia ngoma yao ya kwanza, Weusi Interlude. Mule ndani kuna maneno mengi wameongea, wana hip hop wamepata, wana hisia nyingi kuhusiana na lyrics ambazo zimezungumziwa mule, au sio? Tuko na wanangu hapa watatuambia wanaisikilizaje ngoma ya Weusi, lakini baada ya kutoka tu watu ambao walikuwa kama wanashutumiwa kwenye ile ngoma nao wakarudi wakaingia Studio ambao tunazungumzia Kikosi Kazi, way back walikuwa wanajulikana kama Tamaduni Music. Na wameingia booth, wametoa ngoma yao, maneno mengi yamezungumziwa mtaa, tumewachia, wameongea vitu vingi. So nataka tujue, kwanza nataka uniambie ngoma ya Weusi wewe umeisikilizaje, umeonaje, unaipa ngapi kati ya max 10?
Ukiongelea kwa situation yote kwa pamoja, kwanza Weusi wamefanya kitu kizuri sana kwa sababu kama ulivyoongea mwanzoni walikuwa hawajawahi kutulia, wanafanya hip hop fulani, walikuwa wanafanya sana commercial hapa katikati. Tulikuwa tumpate tena Jinako yule, tumpate, yani ilikuwa kuna kitu fulani, kuna ladha fulani tulikuwa tunaikosa kwa mashabiki wao wale wanaopenda zaidi hip hop. Lakini pia hii ngoma yao imekuja kama opportunity, imechangamsha game kwa sababu tumeona sasa hivi Kikosi Kazi imekuja, yani imefanya kupata Kikosi Kazi, ambao Kikosi Kazi yani ni opportunity kwa hao jamaa, hawakuwa wapata hata interview ni yani kuwa na ugumu huo, lakini sasa hivi kuna yani story ndo zimekuwa hizo. Lakini pia nataka kuongelea kwa ujumla kwa hizi ngoma mbili, mimi nadhani Kikosi Kazi wao hawakuelewa sana ngoma ya Weusi.
Yeah.
Wametumia nguvu kubwa sana kuwajibu Weusi, wakati Weusi wao walitumia nguvu ndogo sana kuongelea kwenye, kwa sababu ngoma ya Weusi sio diss kwa Kikosi Kazi. Wanaongelea vitu vingi kwenye muziki. Kwa mfano Lord Eyez kwenye ile ngoma anasema sijui hamna MC kwenye AC sasa hizi, hamna MC, yani ina maana hamna MC ambaye ana ball labda kwenye maisha mazuri, AC si kama kitu fulani.
Yeah. Ah, okay, yeah, for real, yeah.
Anaongelea saa watu mna ngoma haijatoka mnapiga mnataka kutizi. Yaani anaongelea tu anasema watu siku yote mnaimba, watu mnaimba vile vile. Kikosi Kazi ya waimba wale ni hip hop.
Yeah.
Ina maana pale obvious anaongelea wasanii wengine wa Bongo Flava, lakini hao wenyewe wamekuja wamewataki moja kwa moja.
Na line ambayo ya Easy ambayo inasema huyu mbona naye mbishi, mbona kama Niki, ili sio direct kabisa, wewe unaionaje? Lakini si ni direct kabisa hiyo.
Hiyo ni direct, yani ni moja kwa moja, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba Weusi wametumia nguvu ndogo tu, afu wao wamekuja na nguvu nyingi, wamekuja yani inakuwa kama wao ndio wamepani. Kwa hiyo wanasema Weusi wamepani, lakini ukiangalia ni kama wao ndio wamepani kwa sababu Weusi wametumia nguvu ndogo tu. Lakini pia kwa Weusi kuna vitu ambavyo mimi pia nitavikosoa kwenye ile ngoma yao. Kwa mfano Lord Eyez, mimi nitaongea sana kwenye upande wa Lord Eyez kwa sababu nimekubali sana verse yake. Kuna anasema ngoma haijatoka mnataka kutiza, lakini vitu walivyovikandia vingi ni vitu ambavyo wao ndio wanavifanya.
Yeah.
Hawa Weusi hawa, hiyo trend walikuja nao wao wenyewe Weusi. Ilikuwa ngoma haijatoka kila siku wakirekodi ngoma wanaposti, waliachia ngoma kama tatu hivi kwa mtindo huo wa kiki fulani. Kwa hiyo yani na wenyewe imewarudia wenyewe wenyewe, japokuwa response ya Kikosi Kazi mimi sijaipenda sana.
Imewarudia. Yeah.
Ni kama wamepanic.
Kiukweli tu tunazungumza ukweli. Ukizungumzia Kikosi Kazi ama zamani umeniambia walikuwa wanajiita Tamaduni Music. Tamaduni Music mimi kidogo nilishawahi kumfuatilia One Incredible, nishawahi kumfuatilia P the MC, nishawahi kumfuatilia Nikki Mbishi. Nakumbuka hata juzi tu nilikuwa nasikiliza ngoma yake ile amefanya na Wakazi inaitwa Priceless. Nikki Mbishi amekuwa akizungumza ukweli, ni ukweli ambao haupingiki. Anaongea vitu ambavyo vipo vinaishi sawa, lakini ukija katika soko la biashara kidogo Nikki Mbishi amekuwa anayumba ukizungumzia sasa na wenzetu ambao wanajiita weusi. Kwa hiyo hii inaleta maana gani? Kwamba tufanye mziki alafu mwisho wa siku tupate chakula tule. Tusifanye mziki kupiga kelele. Kuna kitu kimoja kinaitwa ni knowledge ya kusoma mziki, kwa sababu hichi kitu kinaleta maongezi na hayo maongezi ndio pesa. Ina maana kinaleta interviews, kinaleta maneno mtaani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazungumzia tu kwamba wanaweza wakafanya mziki mzuri Kikosi Kazi kudis, lakini sio ngoma nzima ikawa ni diss track.
Yeah. So wewe ngoma yao unaizungumziaje ngoma ya Kikosi Kazi?
Sasa ni diss track, ni hicho nilichokuwa nakizungumzia mimi. Mle ndani wamewazungumzia weusi tu, kwa maana wamewapa mileage, Wamewazungumzia weusi, yani wamewachana mwanzo mwisho.
Ndio ni diss track. Yeah.
Ni kama ukimsikiza Lord Eyez. Lord Eyez ameongea vitu vidogo tu kwamba hii ngoma mimi nahisi kabisa ukizisikiliza hizi ngoma zote mbili, Weusi na Kikosi Kazi, mimi na bora na ngoma ya Weusi kwa sababu imekaa kibiashara, ni ngoma ambayo hata demo anaweza akabanjuka nayo.
Mimi sipo upande wowote, sipo upande wa Kikosi Kazi wala sipo upande wa Weusi. Si vibaya kufanya commercial, lakini ni vibaya ukifanya commercial alafu ukasema wewe unafanya tamaduni.
Unafanya
Yaani ukawa una deny kwamba mimi ndo nalinda tamaduni, wakati hiyo tamaduni zenyewe misingi uisimamii.
sio?
Weusi wanaimba vizuri, wanafanya muziki mzuri, lakini wao wana preach vitu ambavyo wao wenyewe hawavifanyi.
Yeah, labda kuna kitu watu hawajakielewa. Unajua kwenye ngoma ya Weusi unaweza kusema labda tu nani Lord Eyez ndo amemdisi Nick peke yake, lakini ukisikiliza kwanza mstari wa kwanza ya Jinako kaongea kitu fulani kuhusiana na marappers. Anasema kwamba wana vina, ndio mna vina, lakini vina vyenu vina ukata. Na mara nyingi wanapenda kusemaga hivyo kwamba Waswahili ndio wanachana sana lakini mbona hawana hela? Unajua zile. Wanapenda sana kusema hivyo kina Jinako. Ukimsikiliza pia King Easy kaachana kama mara mbili hapo, hakuna sio nini ya kwa mbishi sio na nini. Nikiwa pili pia amewadisi pia washikaji tena kuhusiana na hela kwamba sio wana line nyingi lakini hazina mani. Sio nini nini, unajua zile. Joh Makini pia naye kafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo yani wote wamewajaribu kuwazungumzia. Ndio maana wale jamaa wakakaa chini wakaamua kurudi kwa style hiyo. Lakini labda sometimes ninavyohisi watu wanabishana vitu vile tofauti. Wakina One ukimsikiza anasema yeye ana hip hop, hana hits. Washikaji wana hits, yeye ana hip hop. One anasema yeye ni msanii, ni MC wa hip hop.
So mimi nafanya hip hop na wale wanetu, I mean weusi nao sio wana hip hop, basi wafanye hip hop. Kama wana hip hop, kwa nini wanafanya vitu vingine? Kwa hiyo ni watu wawili tofauti, kwamba hawa wanashindania hits, hawa wanashindania kwa na misingi. Ni kama watu wawili tofauti, unajua zile. Lakini wote wamefanya vizuri. Weusi kwa sababu ndio kuja kuamsha hiki kitu, unajua eh? Kuja kuamsha washikaji walikuwa wamepoteana, wakina Songa walikuwa wapo zaidi, Azma ZMN alikuwa wasikii kabisa. Lakini baada ya kufanya hii imewarudisha. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho mimi nimekiona, kwa mfano weusi au kwa mfano I mean Kikosi Kazi, wengi wao walikuwa hawajui, hawafuatilii. Baada ya kuwasikia kuna madogo wamedisiwa na weusi, watu wakaanza kuwafuatilia kwenye mitandao, akina nani wana rap vipi, magoma yao koje na nini na nini na nini. Kwa hiyo imewasaidia. Hata tukiangalia muda fulani kwenye YouTube, ngoma ya Kikosi Kazi imekuwa kubwa zaidi ya weusi, japokuwa weusi ndio ya kwanza kutoka. Kwa hiyo jamaa imewapa kitu fulani, imesaidia, imeboost game, lakini kibiashara pia imesaidia, na wao wanaonekana nini, wanafanya interviews nini kama hivyo. Kama ingekuwa kutoa max kwenye hizi ngoma, ungeipa ngapi kati ya 1 mpaka 10, ngoma ya Weusi na ngoma ya Kikosi Kazi?
Mimi waga nafuatilia sana bifu za nje. Wanakuambia diss ya kwanza mara nyingi waga isikilizwe. Na maana gani? Kwamba ngoma ya Weusi hiyo Interlude inavyotoka, hakuna aliyejua kwamba kuna ngoma ya Weusi inaitwa Interlude. Haikuwa na mazungumzo yoyote kwamba tukasikilize ngoma ya kitu fulani, watu fulani wameongea kitu fulani. Lakini baada ya wale kutoa, kuna watu sasa wamekaa pembeni wakaongea kwamba jamani, Weusi wametoa ngoma fulani, hawa madogo wamejibu. Kwa hiyo hicho kitu kimeleta impact kwenye hii ngoma ya Kikosi Kazi. So mimi nitazungumzia, nitakuwa upande wa wale waliolianzisha kwa sababu wameona game imechill. Hip hop haina malalamiko, haina majibishano, hakuna vurugu, na ukujua wale walikuwa wanafanya commercial. Kwa hiyo wamerudi kwenye hip hop real ambayo zamani walikuwa wanafanya. Zamani kulikuwa kuna Nako Tunako, kulikuwa kuna kundi ya Joh Makini yenyewe ilikuwa inaitwaje, River Camp Soldier. Kwa hiyo vitu kama vile wameamua kuvirudisha kwenye Interlude. Mimi nitakaa na Interlude kwa sababu imeamsha game ya hip hop, ndio imewasababisha sasa hata wakina Nikki Mbishi wamepata cha kuzungumza mpaka saizi wanapiga viewers kuzidi ngoma ya Interlude. Hili swala pia nitalilelate kwenye ngoma ya Machine Gun Kelly. Unakumbuka eh? Alimdisi Eminem na Eminem akaja kumdiss back na ile track ya Killshot. Killshot ikawa imeonekana imepata viewers wengi sana. Ikaonekana kama Eminem ameshinda ile battle, wakati aliyeshinda ni Machine Gun Kelly kwa sababu alikuwa amemdhalilisha mtu mzima.
Sasa hiyo ni mada nyingine, mimi nakwambia ni neno alishinda.
Mimi nakwambia ile alishinda Machine Gun kwa sababu alimpanikisha.
Hiyo ni mada nyingine. Hiyo ni mada nyingine.
Ukitaka kuangalia ndio kitu nilichokuwa nakizungumzia. Killshot anaongelea, Killshot ni ngoma ambayo anaongelea diss mwanzo mwisho. Anamdiss dogo. Alafu ni dogo ambaye amemzidi hata umri, yeye ni mtu mzima. Lakini ukiangalia Machine Gun Kelly kidogo alikuwa na diss, lakini anarudi kwenye vitu vingine. Amerelate vitu kibao mlengo ndani ukisikiza. Ndio hicho nilichokuwa nakizungumzia kwamba unavyo diss kitu sio lazima track nzima iwe na ushindani wa kumbishia mtu fulani. Hicho mimi nitabaki na Interlude.
Weusi nitawapa 7 ya 10 kwa sababu ngoma ya Weusi mbali tuna hizi nani zote ni ngoma ambayo hata baada ya mwezi nikaipiga tukaisikia ikawa relevant. Kuna vitu wanavyoongea ambavyo mbali tu ya kuonekana wanawadisi wale, lakini hata inaweza kalelate pia hata kwa wasanii, hata kwa rappers wengine. Japo kwa personal wale ndio imeenda moja kwa moja, lakini ina relate hata na rappers wengine. Yani ile ngoma ya Weusi itakuwa relevant kwa muda kidogo, lakini ili baada ya sakata la hizi beef, ngoma ya wanangu Kikosi Kazi sitaweza kuisikiliza. Itakuwa tunasema kuna ngoma fulani, unajua ile. Kwa hiyo hii ngoma mimi nitaipa 4 kwa sababu ni ya muda huo, yani iko limited, alafu ni ngoma ya pili.
Lakini kwenye fursa nyingine labda ya kibiashara ukiangalia au kwa nyanja nyingine yoyote tu ile, kwa wasanii wa Kikosi Kazi ama Weusi, fursa gani ambazo wamezipata baada tu beef kutokea? Unahisi kuna kitu gani ambacho kikitumia wanaweza kupita nacho alafu kikawasaidia? Maana muziki wa hip hop pia ni mzuri, lakini kama hauko tu mainstream, tukisikiza radio tunasikiza miziki mingine mingine, miziki ya hip hop au miziki ya rap kama haina nafasi. So kwenye hili unahisi kama kuna opportunity gani, nafasi gani ambazo ukizitumia inaweza kuwa nzuri zaidi?
Kwa situation yenyewe tu ilivyoenda, kuna kitu cha kujifunza hasa kwa wasanii wa hip hop. Mimi kitu ambacho sipendi kuhusiana na hip hop ya Bongo ni wasanii kuwa waoga kudisiana. Yaani wasanii wa hip hop wa Bongo ni wasanii wa hip hop lakini ni waoga sana. Hii hapa umeona imevyotokea, umesema ngoma ya Kikosi Kazi imekuwa kubwa zaidi ya Weusi. Ukienda kwenye ngoma moja moja za hawa wasanii hazijafanya vizuri kama hii hapa. Ina maana hii kwamba hizi controversies zinahitajika kwenye game. Hip hop ya Bongo kwa muda mrefu tu hujapata nafasi kusikia ile muziki, sijui tamaduni Weusi wanapata ile nani back to back interview, kila ukiwasha radio unasikia story hiyo. Haijawahi kutokea kwa muda mrefu. Tushazoea tu story hizi zingine tu za msanii wa Bongo Flava. Lakini sasa hivi umeona kwa wiki mbili, wiki tatu story yani wametawala. Kwa hiyo inaonyesha kulikuwa na vitu fulani hivi. Kuna opportunity nyingi ambayo kwa wao sasa ndio ulaji hapo. Unaona Kikosi Kazi sasa hivi wana t-shirt, wana nini, vitu vinauzwa. Hiyo ni opportunity imepata.
Wana branding zao.
Kwa Weusi wenyewe imekuwa ni utambulisho mkubwa kwa album yao. Kila mtu ameshajua kwamba kwa Weusi wanakuja na album. Yani imekuwa utambulisho, ni opportunity kubwa kwa kuna kitu cha kujifunza yani hapo. Kwamba hizi controversy ni opportunity. Yani Ni controversy sio kwamba ni kitu beef ina, yani beef unaweza kaifanya ikawa kitu cha kibiashara, na Kikosi Kazi wenyewe ikiwa consistent wanaweza ikawa kitu kikubwa zaidi hata ilivyokuwa tamaduni.
Kikosi Kazi, ngoma yao ya pili pia itakuwa ni diss track. Let's bet on that. Trust me, ngoma yao ya pili itakuwa pia ni diss track.
Inategemea weusi watarudi na ngoma gani. Mimi ninavyotabiri kama weusi wataenda booth, watafanya kama walivyofanya mara kwanza, watajaribu tena kwa jibu ama kwa diss kwa style yote obvious, ama Kikosi Kazi nao watakuja na diss track kama vile ilivyokuwa. Mimi ndo ninavyofikiria. Yaani wataendeleza hivyo na wakifanya hivyo nahisi itakuwa vizuri kwa sababu muziki wa rap utakuwa uko pale juu. Atashinda tena kuwazungumzia wasanii wa kuimba kila siku. Kutoka kwenye front page tunaona kina Nicki, mara sio wamesemaje kina Easy. Inaweza kawa kitu kizuri pia hiyo. Kibiashara pia itawasaidia nao kupata shows na nini, unajua. Kuna fursa kwa wafanyabiashara wakiangalia kuna vitu vya kuvifanya, kuwekeza. Jamaa wana nguvu sana street na nini, unajua.
Na pia hii hapa hii inaweza kawa tu imewafungua labda kwa watu ambao walikuwa hawajafungua, lakini inaonyesha kwamba bana huku mtaani raia wanahitaji vitu hivyo. Umeona watu yani views wengi kwenye video zao, yani tofauti na ile kawaida. Kwa hiyo inaonyesha kuna vitu fulani ambavyo hawa mafans wanakuwa na vihitaji wa vipate. Kwa hiyo vinavyokuja, yani inatakiwa viendelee kuwepo, watu waendelee kubuni navyo.
Beef, kwa hiyo beef zinahitajika.
Inachangamsha game.
Shenzi.
Sinaga swaga ya Yankee, lakini hamna mtu aliyemjibu. Imagine kwa mfano pale hapa wangemjibu pale. Hii kitu kingekuwa kime mbali tu ya hip hop. Diamond alifanya tu kigoma fulani ile ya Fid Q akamdisi Alikiba. Uliona ile nani yake ilivyokuwa ile ngoma ilikuwa ni kila sehemu ni fresh remix ile.
Yeah, fresh.
Ikawa ndio hivyo yani. Kwa hiyo yani hip hop na hivyo vitu ni sehemu ya hip hop. DC heshima hip hop kwa ukidisiwa lazima ujibiwe, lakini kwa bongo hicho kitu kilikuwa hakipo. Mtu huyu bana mimi anaenda kuongea kwenye interview, amekudis kwenye ngoma, msanii anaenda kujibu kwenye interview, bana mimi bana sina tatizo naye, sijui nini.
Sasa
Haitakiwi hivyo, heshima ya hip hop ukidisiwa ujibu.
ni kitu kizuri kwenye biashara.
Hapo mwana wa Diamond kaonesha kwamba ni multi-talented, akatoka katika muziki wa kuimba akaingia kwenye biti za rap na akamdisi mpinzani wake. Alafu mpinzani wake akashindwa kurudisha, alidisi kwenye mitandao.
Alidisi kwenye mitandao.
Yeah man, hii inaitwa Green Light, usije kasahau, au sio? Sammie Gration kwa raundi, ChiNEDU, Busy Hustler, Controller Kinasa niko hapa pia mpaka baadaye baadaye hivi, au sio? Kuna story ambayo imebreak sana na niyo kwenye internet kuhusiana na Kanye West ya. Kanye West alitangaza kwamba atakuja kugombea urais wa nchi ya Marekani. Tukasikia kweli, siku zikaenda kwa kwanza before kabla hapo alikuwa anamsupport Donald Trump, rais wa Marekani ambaye Black American wengi hawamkubali, hawamsupport.
Unajua Trump alikuwa na kampeni yake inaitwa Make America Great Again.
Great again. Ile ni slogan yake.
Ni slogan ambayo ilimpitisha kwenye chama chake akawa rais. Sasa kile kitu Trump hakuweza kukifanya, zaidi zaidi alisababisha Marekani ikawa na mkanganyiko, watu weusi na weupe wakawa hawapatani. Umeona?
Wewe unajuaje hicho kitu?
Oh yeah.
Sisi tuko Bongo, hatuwezi kugusia sana hicho kifanya Trump, lakini tunaweza kuongea ni kuhusiana na support ya Kanye West kwa Trump, ambaye Trump yeye ana support kubwa ya watu weusi, lakini ana support kubwa ya watu weupe, ndo rais.
Kanye West kwa Trump. Yeah.
Angekuwa afanye hivyo vitu asingekuwa anaendelea kupewa support. Maana kuna vitu vizuri anavifanya, lakini ilichokaa ndio hiyo, kuna watu weusi na watu weupe.
Ngoja Sammie Gration usinichanganye. Sammie Gration usinichanganye.
Ndio nataka tuingie deep hapo, au sio? Nataka tuzungumzie kwa nini, kitu gani ambacho kimesababisha Kanye West kuachana na Trump kuanzisha chama chake, au sio?
Yeah.
Kwa kitu gani kimetokea na jina la chama lake pia, chama chake pia.
Okay.
Au chama lake
Chama cha siasa cha Kanye West, chama huru. Marekani kuna vyama viwili, Democrat na Republican, ndio vyama maarufu zaidi, ambapo kuna upande wa Trump na wa Joe Biden, ambaye Joe Biden na yeye anapata support kubwa ya watu weusi.
Republic. Joe Biden.
Trump anapata support ya watu weupe.
Yeah.
Alafu anakuja na Kanye West. Nitakuja kwenye story, lakini kuhusiana na Kanye West kutangaza kugombea kuachana na support ya Trump.
Yeah.
Kanye West alitangaza mara ya kwanza anagombea urais, ilikuwa ni mwaka kwenye MTV, ilikuwa ni mwaka 2000 na kabla ya hapo ilikuwa muda 2015 alitangaza anataka kugombea urais mwaka 2020, ilikuwa ni kabla ya hata Trump alikuwa yani alikuwa hajatangaza hata support yake kwa Trump, ilikuwa ni kipindi cha Obama bado rais.
Kipindi cha Obama. Yeah.
Kanye West alitangaza kwamba anataka kuja kugombea urais, baadaye alitangaza kwa kwenye tuzo za MTV. Lakini baadaye Trump alipokuja kuingia, baadaye akaja akaonesha support kwa Trump. Baadaye akasema kwamba sitagombea tena mwaka 2020 kwa sababu mimi namsupport Trump, ambapo ameendelea kumsupport Trump kwa muda mrefu, ambapo kwa watu wengine wa nje wanakuambia kwamba Kanye West alikuwa anafanya hivyo ili vitu vyake viende. Kanye West amenunua ekari sio ngapi kule Wyoming.
Kama 2000
Ambapo kwa Marekani unaambiwa yani ni ngumu kwa mtu mweusi kupata vibali hivyo, lakini kutokana na ukaribu wake na Trump kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa yeye vinaenda. Ambapo ukiniuliza mimi kwa upande wangu nitakwambia Kanye West ni bonge la genius ambaye watu wanashindwa kuelewa. Kwenye ukaribu wake huo na Trump ambaye alikuwa anaendelea, mke wake, ukumbuke mke wake Kim Kardashian anasomea uanasheria. Kanye West ule ukaribu wake na Trump umemsaidia Kim Kardashian anapoendelea kusoma zile practice. Kim Kardashian amesaidia kutoa watu wengi sana jela. Ina maana apata credit kwenye mambo yake ya sheria hayo, lakini kwa sababu ya ukaribu wa Kanye West na Trump. Umeona? Lakini pia kwa sasa hivi mnavyosikia kwamba Kanye West anafanya uchaguzi wake, mimi bado siamini kama Kanye West anafanya hivyo, yani kwamba amejitoa kwa Trump, bado anamsupport Trump. Kanye West wala hana mpango kwa kushinda, ninachoamini mimi. Lakini Kanye West anakuja kudivide kula za watu weusi. Kumbuka Trump anakula tayari za watu weupe wote. Huku kuna Kanye West ni mtu mweusi, kuna watu weusi ambao wanamsupport pia Kanye West, lakini kuna watu weusi ambao wanamsupport Joe Biden. Lakini Kanye West huyu kiukweli afit kuwa rais. Hata yeye mwenyewe sidhani kama yeye anajua atashinda mwaka huu, lakini akiweka chama chake pale, hao watu weusi ambao tayari walikuwa wampigii Trump, wengine watampigia kura zao zitagawanya, ambao Trump itamsaidia kushinda kwa kiwango cha juu, ambao bado itakuwa ni support kwa nani? Kwa Trump. Ni vile vile. Kwa hiyo ni kwa wataalamu wengine wanakuambia ni kama, na ambavyo na mimi naamini ni technique fulani tu ya kitaalamu ya kisiasa Kanye West anajaribu kuifanya ili kumsaidia Trump kuendelea kushinda, sababu Kanye West ni mshikaji wake Trump. Yeah.
Labda ChiNEDU, kama wewe ungekuwa raia wa Marekani, ungekuwa kwenye chama cha nani? Labda Trump ama mwanao Kanye West, chama chake kinaitwa Birthday Party, kama Birthday Party. Kwenye chama chake ungevutika kuingia na kwa jinsi unavyomuona unadhani anafaa kuwa rais wa Marekani?
Swali gumu. Unajua ni kama upewe swali ambalo lote halina majibu. Kwa sababu mi Trump sijawahi kuona umuhimu wake kiukweli, kwa sababu ukizungumzia swala la kumsupport Trump ina maana unasupport ubaguzi. Yeye ana ubaguzi wa yani unaonekana kabisa wa wazi. Umeona ubaguzi sasa kama ukisema umkubali, weusi watakupinga kwa sababu nani ubaguzi uko wazi, yani hana kificho. Sasa Kanye West pia kuwa rais ni tatizo, kwa sababu Kanye West ana tatizo la akili. Anaongozwa na moods. Siku yoyote anaweza akaamka akafanya kitu chochote. Kwa hiyo mtu kama huyo pia kuwa rais ni tatizo. Kanye kuwa rais hapana, Trump kuwa rais hapana.
Kuna story nyingine ambayo tumekutana nayo ni kuhusiana na rapper Tory Lanez pamoja na Meg Thee Stallion. Tunaona hawa jamaa bana, yani ni kitu fulani ambacho kwanza kimekuwa amazing. Pana story yao kama historia yao ukiisikiliza ukifuatilia kama inachanganya hivi. Inasemekana kama walikuwa kwenye party kwa pamoja, nini walikuwa na ball wote kwa pamoja wana enjoy, lakini mwisho wa siku ikasemekana kwamba katika party kuna milio ya risasi imesikika, Meg Thee Stallion ameshutiwa na nini, hajulikani nani kampiga nani, huyu kampiga. Kwa hiyo kuna story nyingi, au sio? Na nikupe shavu wewe ambaye unaisikiza, msikize mwanangu mwenyewe hapa Sammie Gration. Ilikuwaje? Hawa jamaa ulishia kusikia wana date ama walishia kuwa watu karibu ama ni kitu gani ambacho kimetokea?
Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi, yani wamekuwa wanahusishwa na uhusiano. Japokuwa juzi kati tena Meg Thee Stallion alikuwa anahusishwa na uhusiano na rapper G-Eazy, Wiz Khalifa, wote walikuwa wanahusishwa nao. Meg Thee Stallion amekuwa na tetesi nyingi, kulikuwa na story nyingi lakini haijajulikana. Lakini pia Tory Lanez ni mshikaji wake wa karibu. Na hapa karibuni alikuwa kwenye party moja ambapo alikuwepo pia Kylie Jenner. Lakini kwenye ile party wanasema baada ya ile party iliripotiwa kwamba kuna mlio wa risasi ulisikika. Haijajulikana ulikuwa imemlenga nani au nani alifanya hivyo. Lakini baadaye polisi walivyokuja walikuwa toka eneo la tukio. Kwenye goli la Tory Lanez alikuwepo Tory Lanez, Meg Thee Stallion na msichana mwingine. Meg Thee Stallion alikuwa amepigwa risasi mguuni, ambayo inahusishwa na ile risasi ile iliyopigwa simu. Kwa hiyo haijajulikana kama aliyempiga risasi Meg Thee Stallion ni Tory Lanez au ni mtu mwingine. Lakini Tory Lanez pia alikamatwa kwenye tukio hilo hilo kuhusishwa na kumiliki silaha. Lakini pia wanasema hao walikuwepo kwenye tukio watoe ushirikiano. Yaani haieleweki ni nani aliyepiga, anashindwa kujulikana. Lakini kuna tetesi kwamba Tory Lanez ndiye aliyempiga risasi Meg Thee Stallion, lakini bado hajathibitishwa.
Hii kesi kidogo inaweza kawa ni nzito kwa Tory, kwa sababu Tory ana historia hiyo ya matukio ya kiuhalifu, kwa sababu hata kati anaanza kufanya music ametoka katika hali ya kutatanisha sana. Yani ni mtu ambaye amehaswa, amekutana na challenge nyingi sana. Unaweza ukazungumzia pia ni kati ya watu ambao walishafanyaga hadi uhalifu, kwa sababu Tory Lanez ni mtoto wa Atlanta. Ukifuatilia historia nzima ya maisha yake hapo nyuma yamejawa mambo fulani ya kihalifu sana, madawa ya kulevya, nini, kukamatwa na silaha. Kwa hiyo wakianza kurudisha rekodi yake nyuma kwa Marekani na hivi ubaguzi unaendelea, wanaweza wakamtia hatiani, japokuwa Aliyepigwa risasi pia bado ni mtu mweusi. Kwa hiyo unaweza kukuta kesi ikawa rahisi au ikawa ngumu, yani hakuna lolote. Lakini pia kesi inaweza ikawa ngumu kwa sababu Megan Thee Stallion bwana ni msanii wa Jigga. Jigga naye ana mawakili wake ambao anawatumiaga kuendesha kesi zake na zinakuaga zinashinda hatari. Kwa hiyo ni 50-50 hapa. Kesi inaweza ikawa ya kawaida ama inaweza ikawa ngumu, ni kutokana tu na siasa zinazoendelea Marekani.
Kesi kwa story ambayo nimeisoma online wanasema kesi inaweza isifike popote kwa sababu waliokuwepo eneo la tukio watoe ushirikiano. Kumbuka kama ni kweli Tory Lanez alimpiga risasi Meg Thee Stallion, na Meg Thee Stallion akitoa ushahidi wa mahakamani atakuwa amesnitch. Na ambapo Tory Lanez ataingia ndani, kwa hiyo Tory Lanez atakuwa ameharibia nani yake. Kwa hiyo Meg Thee Stallion anakuwa anashindwa kusema ni nani, lakini anasema nimepigwa risasi lakini hasemi nani. Yeah, na ndio maana ukiangalia statement alizozitoa ameongelea kwamba nilipigwa risasi sijui nini, lakini hajasema bado ni nani. Hadi sasa hivi bado hajulikani ni nani. Hata polisi wenyewe hawana uhakika kama ni Tory Lanez. Nakwambia hata pia kwenye tukio la Meg Thee Stallion kupigwa risasi mguuni hamna mtu alikamatwa. Tory Lanez amekamatwa kwa sababu alikuwa anamiliki silaha kinyume cha sheria, amemkuta na silaha, lakini haijulikani kama silaha hiyo hiyo ndio alitumika kumpigia Meg Thee Stallion. Lakini kwa hiyo kuna matukio mawili hapo.
Lakini pia inaweza ikawa ni nzuri kwa biashara kwa sababu Tory Lanez ameachia albamu yake saizi iko sokoni pia inafanya vizuri. Megan Thee Stallion naye tunaona anafanya maajabu makubwa kwenye game ya hip hop, japokuwa wanasema kwamba baada ya kupigwa hii risasi, nimeona bana kuna mwandishi mmoja amemzungumzia kwa urefu sana rapper Megan Thee Stallion kwamba ni msanii wa kike wa kwanza kupigwa risasi.
Pigwa risasi.
Ukiachana na watu wote ambao wanapigwa risasi tunawazoea ni marapa wa kiume tu, akina nani, akina Notorious B.I.G., akina Juice WRLD, akina Triple X. Sasa hivi katika hiyo list tunamuingiza mwanadada nani, Megan Thee Stallion.
Kuna kitu kingine ambacho pia kwa Tanzania hapa kibongobongo ama East Africa, kila sehemu watu wengi wanazungumzia kuhusiana na ile performance ama event ya Zuchu. Huyu ni member mpya kutokea lebo ya Wasafi Classic Baby. Tumeona amewavuta watu wengi. Kwanza gumzo lilianza tu kwenye kiingilio, kwenye interest kule. Unajua zile. Nilikutafuta sana mwanangu dadi, mimi nilikuwa nipo kwenye milioni 5 kule, lakini nikikuangalia kwenye nakuona kwa mbali kule kwenye 50,000 na nini. Kuna mambo mengi yaliyotokea, nataka tuzungumzie. Kuna events nyingi tumeziona kibongobongo, wasanii wakubwa wamefanya, kina Diamond, kina JD, kina Ray C, washafanya sana. This time around Zuchu, performance yake jinsi ilivyoandaliwa na muziki wake ukiuangalia, unahisi baada ya miaka miwili mitatu atakuwa yuko wapi best?
Zuchu ana future nzuri kwenye mziki wa Bongo Flava. Ukiniuliza mimi kwa wasanii katika usajili ulio kutokea WCB, wa Zuchu ndio usajili wa msanii, yani msanii wa kipaji. Wengi WCB wanakuwa wanahitaji effort ya ziada. Kuna mtu ambaye yeye ukimsikiliza tu anasema yes, Zuchu ni msanii fulani wa hivyo. Na pia show ya jana inaweza kuwa ni sehemu mark yake ya kwanza kuweka kwamba yeye bana Zuchu atakuwepo. Wasanii wote ambao wana level fulani, unajua ili upate status fulani ni lazima ufanye matukio fulani. Zuchu amefanya show fulani classic ya jana, na ili ukiangalia ukishaingia kwenye level hizo sasa hivi hata mapromoter atakao approach ni tofauti kabla ya show ya jana. Ukikumbuka Diamond mwenyewe alipanda chart baada ya Diamonds ya Forever. Harmonize alifanya uzinduzi wake ule wa album ikamweka na sehemu fulani. Yaani ukiangalia wasanii wote ambao wako juu na title fulani, kuna tukio fulani kale washalifanya ambao ni event yako mwenyewe msanii. Nadhani katika process ya msanii kukua unahitaji siku, yani unahitaji lazima upitie kwenye level fulani ya kufanya event yako ambayo unaiandaa mwenyewe, inakuwa kali, ambayo inakuwa ni kuhusu wewe kama ambavyo amefanya Zuchu. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Bwana, mimi Zuchu kiukweli kwanza naweza nikaongelea tu ule kumjua Zuchu. Zuchu mimi nimemjua ni mtu humble sana. Kwa sababu wanakuambia ukiwa humble, ukiwa una heshima, utii na adabu, hakuna kitu ambacho utashindwa kufanikiwa kabisa. Kwa sababu yule dogo bwana tulikuwa tunamuona hapa ofisini nini, alikuwa ana adabu, ana heshima. So adabu sio maigizo kwake. Kwa hiyo kila mtu ambaye yeye anamuona mbele yake ni mtu wa kumheshimu. Ukiangalia Diamond Platnumz alikuwa ameposti kwamba walikuwa wameandaa waingie watu 500, lakini baadaye wakuta tiketi zimekuwa sold out. Ikabidi waongeze watu buku mpaka wamekuja kuingia watu wangapi? Elfu ngapi? 2000. Kwa hiyo ni kitu ambacho Zuchu amepokelewa kiukubwa. Hata Diamond mwenyewe ameshangaa hichi kitu. Lakini katika hii show tulikutana na matukio ya ajabu ajabu mengi sana. Tulikutana na bwana Quavo yule tunamuita Quavo.
Yule kuwepo ama Huncho?
Anajiita Hancho Hancho, lakini mimi nimweke Quavo kwa sababu Quavo si anajiita Quavo Hancho.
Eti kuwepo.
Kwa hiyo mwana naye ngoja ni huyu jamaa bwana ni Mnigeria ambaye anamdate Gigy Money. Kuna zile video ambazo zimetambaa mtandaoni kwamba wanapigana kwenye event.
Hivi wanapigana wanapigwa ile? Wewe unaonaje ile?
Yaani ile imeonyesha kama Hancho anachezea kichapo kutoka kwa Gigi. Unajua Gigi ni micharuko eh. Akikucharukia na kucharukia kweli. Kwa hiyo ile imeleta picture ama tafasiri kwamba Hancho waga anachezea kichapo akiwa nyumbani. Kama mwanaume unachezea kichapo unapigwa, sisi tulalamike wapi? Nakumbuka Shilole juzi kati hapa alichezea kichapo kutoka kwa mume wake na ikazua mijadala kibao mitandaoni kwamba tunawaonea wanawake, tunawafanyia abuses, kitu ambacho kilileta picha mbaya kwa Uchebe. Umeona? Sasa hii ya Hancho kupigwa na Gigy Money tunaiweka kwamba wanaume tunaonewa, tunafanyiwa abuse hawa na sisi tulalamike. Maana hii haijaenda maana hii haijaenda kokote.
Tulalamikie, tuungane
Sammie Gration unaweza ukaiongeleaje?
Kama unamfuatilia Gigy Money utagundua kwamba sio tukio la kwanza yeye la mshikaji wake. Kuna kipindi fulani alishawahi kupost live kabisa kama waligombana, akamfukuza hadi ndani ya nyumba kabisa. Mshikaji akawa anapost video analalamika niko nje usiku, sijui ikawaje, sijui ilishaje, lakini hawa wasanii hao wamekuwa na matukio mengi sana ya kiki. Unakuta anafanya hivi, kesho anakuja anasema bana sisi hamna chochote kilichotokea, tulikuwa tunafanya promotion, wanarudiana, wanafanya hivi, ishatokea matukio. Ndio maana yanapokuwa yanatokea sasa hivi watu wanakuwa wanashindwa hata kuwachukulia serious.
Serious,
Watu wanakuwa tu wanapotezea, wanaona ni hawa ni watu fulani. Tena unakuta mtu labda anapigwa kweli, anaonewa kweli kama Shilole, lakini ukiangalia naye sio vitu hivyo alishavifanya naye, kulikuwa na tukio sio ya kumpiga na mziwanda na nini. Kwa watu wanakuwa wanashindwa kuelewa namna gani wanaweza kuwasaidia hata wakija kulalamika baadaye kutokana na matukio yao ambayo yamekuwa mengi ya kutokea ambayo hayaeleweki ya kiki.
Big up, lakini pia pole kwa mtu ambaye anapitia majanga ya hapa na pale. Big up kwa wewe ambaye umeisikilizia mwanzo mpaka mwisho podcast ya Green Light. Umemsikiza CHiNEDU, umemsikiza Sammie Gration, umemsikiza Controller wa Kinasa. Na mimi next time itakuwa poa zaidi ya hii. Au sio? Cha msingi ni kuweka tu comment zako, kitu gani unachoona unachohisi ambacho tukiongeze ama tukipunguze na nini, itakuwa fresh, au sio?
Hii inaitwa Greenlight Podcast, lakini kwenye mabano utaweka meza ya mazungumzo. Hiyo ni kutoka kwa Sammie Gration producer, au vipi?
Oh yeah. Nice one, nice one. Mimi naitwa Frank Charles, Controller wa Kinasa.
Migration.
Bwana CHiNEDU.
Yeah, we out yo, we out yo.